Tuendelee. Rudi madhabahuni.
Mstari wa 6, akaniambia, imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenyewe mwenye kiu.
Rudia tena.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Wangapi wamenielewa? Yeye anasema ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho, hakuna mwingine. Una wasiwasi gani? Hutakiwi kuwa na wasiwasi kwenye maisha yako. Amina. Yeye ni Alfa na Omega. Akikwambia ndio, hakuna atakayesema hakuna. Maisha lazima yabadilike kwa jina la Yesu. By force, by fire. Pokea mabadiliko kwa jina la Yesu. Pokea mabadiliko kwa jina la Yesu. Pokea mabadiliko kwa jina la Yesu. Sema maisha yangu yatabadilika. Nimesahau ya kale, sasa natangaza maisha mapya, kwa sababu ninaye Yesu ninayemtegemea kwenye maisha yangu. Hakika yangu anayejua Bwana, maisha yangu anayejua Bwana. Leo hii nitainuka tena, sitalia. Nitainuka tena, sitanyanyasika. Nitainuka tena, sitapata huzuni, na mauti haipo tena. Pigie Yesu makofi. Malizia pale.
Mstari wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Yeye ashindaye hatarithi haya, na mimi nitakuwa Mungu wake. Hapo sasa. Yaani atarithi, ukirithi ya kwake naye atakuwa baba yako. Yeye anakuambia mimi nitakuwa mwanangu. Hebu tembea katika nafasi yako. Mungu awe upande wako. Amina. Usikumbuke ya zamani eh? Amina. Usikumbuke ya zamani eh? Kumbuka mapya. Tengeneza ndoto yako kuwa maono upate mafanikio. Amina. Malizia pale sasa.
Mstari wa 8, bali waoga na wasioamini
Bali waoga na wasioamini. Hapo kwanza. Watu wengi wanajua hawafanikiwi kwa sababu hawaamini. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawaamini. Hata kwenye huduma hizi. Mtu anafika kwenye huduma na mambo haya mawili au matatu tofauti. Fika ukaamini, Mungu atakutendea muujiza wako. Hawa wote wanaofanikiwa maana yake waliamini wakafanikiwa. Na tunao wengi ambao wamefanikiwa hapa. Amina. Wangapi wana shuhuda siku ya leo? Ina mkono juu. Amina. Maana yake waliamini wakapokea. Ukipokea Mungu anakuinulia baraka. Lazima ufanikiwe kwa sababu umeamini. Ukiamini kila kitu kitakuwa sawa. Amina. Malizia pale.
na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti.
Na wasioamini. Wote tuache tu hayo. Wewe nakwambia muamini Yesu. Usiache kutokuamini. Kila tunasema damu ya Yesu ni uzima, tunaamini kwamba damu ya Yesu ni uzima wetu. Damu ni tendo. Tunachukua vyote kwa pamoja, jina na damu. Sababu damu ndio ilimwagika pale msalabani, sio jina, damu ndio ilimwagika tukapata sisi ukombozi. Maana isingekuwa damu, kumbe ukombozi tufanye tusingepata. Ndio maana hata leo hata wachawi wakienda kuloga wanatumia damu. Hey, nani anabisha? Mchawi akienda kuloga lazima atumie damu. Wewe tumia damu ya Yesu, utafanikiwa zaidi ya huyo mchawi. Mimi nakwambia, nakuhakikishia leo itumie damu ya Yesu, utashangaa. Hakuna miujiza mingine, ni damu ya Yesu. Si njoo kuwekea kirungu, si nini, hakuna. Juzi niko barabarani, kuna kijana wangu, sio kijana, mshirika wangu mmoja hivi, siku nyingi sana Mungu alimtendea akapata kazi. Alipopata kazi tu shoo, kaishia, sio? Sasa kazi kule ikaenda ndivyo sivyo, akarudi Bwana, kazini kule ametokea 1 2 3. Lakini kubwa zaidi leo nataka nikushuhudie mzee wangu. Kama wewe toka, mimi sio mzee. Sema haya, unasemaje? Akasema mimi bwana, kusema kweli nimepigiwa simu na Mungu anisamehe. Pigie Yesu makofi. Naomba msamaha kwa sababu mimi sipendagi kuzungumza mtu. Amina. Natoa tu mfano ili nasi tujifunze. Akaniambia amekwenda sehemu, akaambiwa apeleke laki ngapi? 250,000. Akasema 250,000 ya nini? Nimekwenda yule naogopa hata kusema. Pigia Yesu makofi. Akasema nimeambiwa nipeleke 250,000 alafu nitaombewa ndani ya siku 7 nitafanikiwa. Huyu ni mganga, mtumishi wa Mungu. Huyo ni mganga wa kiroho. Safi kabisa. Yaani huyu atakuwa ni mganga wa kiroho, sio wa kimwili. Waganga wa kiroho nao wapo wengi. Hebu tuache tuzungumze watumishi, tuzungumze waganga wa kiroho. Hii safi. Asante sana bwana. Asante. Waganga wa kiroho. Sasa akakutana mganga wa kiroho. Akamwambia bwana, lete 250,000. Siku 7 nitakuombea mimi ufanikiwe. Waganga wa kiroho eh? Sasa nikamwambia, huyo mganga wa kiroho alipokuambia hivyo ukamjibu nini? Baba, hapa sina hata shilingi 10. Kama sasa sikakwambia upeleke 200,000 ukafanikiwe, mambo yako kazini yaishe. Sasa baba, mimi sina cha kufanya hapa. Kwamba baada ya kuniambia hivyo nikakimbia. Nikasema sirudi tena. Ndio nikakupigia simu nikamwambia, wewe uko wapi siku zote? Nilikuwa kazini Dodoma, sijui nimekwenda huku. Uko Dodoma huko huko huko, si ndio? Mungu yuko wapi? Kimya. Sasa Dodoma ndio nini? Huko sio nini? Nikamwambia wewe angalia sasa, naenda kwa nani yule? Nimesahau tena. Mganga wa kiroho. Mpate mganga wa kiroho atakusaidia. Kwa hiyo wakati mwingine hizi huduma Mungu ametupa, tumepewa bure, tugawe bure, sio? Ukimwambia mtu njoo nikuombee nipe 500 ni kosa. Unaombeje mtu muombee akupe hela? Haipo. Haipo. Na hapa hutasikia. Hapa ni bure. Utaombewa bure. Utaokolewa bure. Utainuliwa bure. Bila kutoa hata shilingi 10. Kuna mama mmoja alikujaga hapa. Alitoka Kenya. Kaja hapa. Kazunguka hospitali zote mpaka hela zikatafunwa. Zikai sasa anarudi Nairobi na ugonjwa wa. Nani wangapi anamkumbuka yule mama wa Kenya? Wangapi anamkumbuka? Nakumbuka? Akaja bwana Alhamisi moja hivi. Akaombewa. Akasema Jumapili lazima nije. Alikuwa na kisukari, alikuwa na kishuga, alikuwa na BP, alikuwa na pressure. Vyote vilikuwa vyake. Amina. Akashuhudia akasema, yani nimemwona Mungu kweli. Hakuna cha kishuga wala kisukari. Si ndio ulikuja naye? Piga Yesu makofi. Huyu ndio alimleta. Mchungaji. Mpaka kesho yule mama ni mzima. Nikaanza kupokea simu kutoka Nairobi. Tena masista wa Katoliki. Kristo tumaini letu. Lakini sikuwanyima maombezi, niliwaombea huko huko Kenya. Mungu mkono wake sio mfupi, sio? Hata ukipiga maombi yako pa mtu anapokea. Huna sababu ya kumwambia mtu njoo ulete fedha. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu ametupa hii neema tuitumie kwa ajili ya watu. Ndio maana leo namuona ukaja. Anafahamu hii ni huduma nini ya Mungu. Pigie Yesu makofi.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanapitia katika changamoto nyingi mpaka na wanamwacha Mungu na kwenda kwingine. Mwanangu ni miungu ya nini? Ya kiroho. Miungu ya kiroho. Waganga wa kiroho. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza kwamba wakati mwingine tunataka tumwachie Mungu aingilie kati maisha yetu. Na wala usikate tamaa. Amina. Malizia bwana. Malizia. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo ukijua kwamba Mungu yupo, yeye ni mwanzo mwisho, Alfa na Omega, hakuna mwingine zaidi yake, maana yake utafanikiwa ukiamini. Watu wengi wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu hawaamini. Hata mimi ningekuwa siamini leo hii wala nisingekuwepo hapa nilipo. Niliamini nikasema hapana, mimi lazima nifanye nivuke, na nitavuka kweli. Na zile ndoto zangu lazima zitimie. Nimezigeuza kuwa nini? Maono. Na wewe ndoto yako geuza kuwa maono. Lazima ufanikiwe. Safari nyingine ukija, oh, sio hivi. Sijui lakini nakasikia Karoka anasema nitakuja hata wiki ijayo tena. Karoka anasema sio. Amina. Nakukaribisha sana. Pigie Yesu makofi. Kila kitu ni mpango wa Mungu. Mungu akisema ndio, jawabu lake ni sahihi, hakuna kosa. Tutafanikiwa kwa sababu yeye ndio anatutia nini? Nguvu. Wakati mwingine nilikuwa na, lakini mimi namshukuru Mungu katika jambo hili na kabineti nzima ya Blood of Jesus Power tukasimama imara mpaka leo shughuli imefanikiwa. Pigia Yesu makofi. Hakuna kupunguza suruali wala kupunguza kibwaya. Yote yamekuwa sawa kwa jina la Yesu, kwa sababu tunamtegemea Mungu aliyekuwa hai. Pigia Yesu makofi. Amina. Imekuwa. Maliza. Kwa hiyo wakati mwingine tunapaswa kujua kwamba Mungu ana nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Mungu ana nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Amina. Zaidi ya hapo hakuna. Amina. Sema amina na kweli. Mungu ni zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na hakika yako itaonekana. Pigie Yesu makofi. Amina. Tusimame. Kuna
Utukufu na heshima zote ni zako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili. Hebu inua mikono yako kwa Bwana tukufu. Wewe Bwana wastahili, wewe Bwana peke yako. Yesu wastahili, wastahili Bwana.
Mshukuru Mungu, paza sauti yako mshukuru Mungu hapo ulipo. Paza sauti yako mshukuru Mungu, paza sauti mshukuru Mungu hapo ulipo. Paza sauti yako mshukuru Bwana.
Unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili El Shaddai, unastahili Hosana, unastahili Jehova. Hakika unastahili Bwana wa majeshi, hakika unastahili kupewa sifa Bwana. Mbingu na nchi vimejaa utukufu wako Bwana. Heshima, mamlaka ni zako, mfalme wa amani. Tunaliazimisha jina lako, tunakutukuza wewe pekee, hakuna Mungu kama na wewe. Tunaungana na wazee 24 na wale wenye uhai wanne tukisema wewe ni Mungu unastahili. Onekana Bwana, endelea kutembea, endelea kugusa, endelea kuhudumia Bwana, endelea kuponya watu Bwana, endelea kufungua watu Mfalme, kwa uweza wako na nguvu. Jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hey, hallelujah. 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 Hakuna mwingine kama wewe. Hallelujah. Yesu astahili, wastahili Bwana, hakuna kama wewe, wastahili, oh, peke yako. Yesu astahili, wewe hakuna wa kulinganisha nawe. Oh, wastahili, stahili Mungu wetu, kuna kama wewe Bwana. Haleluya. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Hebu kiri maneno hayo, inua mikono yako juu, mwambie Bwana, hakuna, hakuna gumu kwako Yesu, Asiloweza Mungu wetu. Mungu wetu anaweza mambo yote. Mchana wa leo yuko mahali hapa. Ni jambo gani gumu Mungu wetu asiloliweza? Yeye ni Bwana juu ya mabwana, yeye ni Mungu juu ya miungu, yeye ni mfalme juu ya wafalme, ni mwanzo na mwisho, yuko hapa. Hebu inua mikono yako juu kwa Bwana, inua tu juu mikono yako. Hebu mchana wa leo, je, ni jambo gani unaliona gumu? Mungu wetu yuko mahali hapa asubuhi ya leo na mchana wa leo. Hebu mwambie Bwana, ninakutaka wewe na nguvu zako. Mwambie Bwana, nina kiu na wewe. Mwambie Bwana, nina njaa na wewe. Mwambie Bwana, nina shauku na wewe. Yawe ni maombi yako mchana wa leo. Mwambie Bwana, mimi siwezi bila wewe, nakuhitaji wewe, nina haja na nguvu zako. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Yeye ni Bwana, yeye ni mfalme, yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna jambo linalomshinda, hakuna jambo gumu kwake. Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Hakuna jambo gumu kwako, hakuna jambo gumu kwako, hakuna jambo gumu kwako. Kila milima inayeyuka, kila nguvu za adui zinaanguka, kila kuta za giza zinaanguka. Yeye ni Bwana, yuko hapa. Yeye ni mfalme, anaweza. Itia jina la Yesu, itia jina la Yesu mchana wa leo, usikae kimya, ita jina lake. Call his name, call his name, call his name. Itia jina la Bwana. Sharabayandarabalorabo, Shatakabayandarabo, Yeketelebolobo, Sharabayandarabalorobosaka. Hey! Shatarabayandarabalorobosakata, Yendelebolirabakataraba, Rokoshatamayandarabalo. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu ana nguvu. Yeye ni mfalme mkuu. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana. Yeye ni mfalme, Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu anaweza mambo yote. Hebu inua mikono yako kwa Bwana. Inua tu mikono yako kwa Mungu wetu. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni mfalme juu ya wafalme. Yeye ni Bwana juu ya mabwana. Yuko hapa mchana wa leo. Anasema, je, kuna jambo gumu nisiloliweza? Anaweza. Anaweza mchana huu wa leo kugusa na kubadilisha maisha yako, kukupa hatua nyingine tena. Hebu tukiwa tumetulia kwenye uwepo wa Bwana, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, mtakeni Bwana na nguvu zake. Yawe ni maombi yako mchana huu wa leo. Mwambie Bwana, shauku yangu ni wewe, nina kiu na wewe, nina njaa na wewe, nina shauku na wewe. Hebu inua mikono yako juu kwa Bwana. Kama unaweza ukafungua kinywa chako ukamwambia Yesu asubuhi ya leo, sio muda wa kumwangalia mtu, mwangalie Roho Mtakatifu, mwambie usinipite, niko hapa kwa ajili yako. Natamani kuguswa na nguvu zako, natamani kuguswa na uwepo wako, Bartimayo aliposikia Yesu anapita, hakujali ni kina nani wanamzuia. Alikuwa na lengo moja la yeye kuona. Aliendelea kuita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hata mchana wa leo uwepo wa nguvu za Mungu uko mahali hapa. Yesu anapita mahali hapa. Ita tu jina lake, mwambie Yesu, usinipite, nina haja na wewe, nina kiu na wewe, nina njaa na wewe. Hebu fungua kinywa chako, yawe ni maombi yako mchana wa leo. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Haleluya. Tunakuhitaji wewe Yesu. Tuna haja na wewe, tuna haja na nguvu zako, tuna haja na uwepo wako e Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Hakuna jambo gumu kwako. Ngome za giza zinaanguka mchana huu wa leo. Kila kuta kwenye maisha yako zinaanguka kwa jina la Yesu. Kila kiambaza cha giza kinaanguka kwa jina la Yesu. Kila kuta zilizofunga na kuzuia maisha yako zinaanguka kwa jina la Yesu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Yeah. Yeah. Yesu. Yeah, Yesu. Yesu. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. You are. Hebu endelea kumwabudu Mungu, usimwangalie huyu. Huyu Mungu anamfungua. Wewe endelea mwabudu Yesu. You are Alpha and Omega. Yeah. We give it to you. We give you. We worship you, our Lord. We give it to you, Jesus. Oh, yes, wastahili sifa. Wewe Bwana wastahili. Twainua mikono yetu tukisema, twakuabudu, Wastahili.
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Yesu wastahili,
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Hebu mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya.
Hebu mpigie Yesu makofi. Kama una mgonjwa, kama una shida yoyote, sogea hapa mbele. Mgonjwa, uliota ndoto mbaya usiku, unakimbizwa, unakula kitu, leo hiyo unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, sogea hapa. Sitakuwa na muda wa kumuombea mtu mmoja mmoja, sogea hapa. Nafasi leo haipo, sogea hapa. Miguu, kichwa, kiuno, sogea hapa mbele. Sifa twakuabudu
Bwana, wastahili sifa.
Haleluya.
Wastahili sifa.
Twakuabudu,
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna,
Hakuna usiloweza,
hakuna,
hakuna usiloweza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
wetu,
umetukuka sana.
Hakuna,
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 hakuna kabisa,
Hakuna kabisa. Hakuna, hakuna, unaweza mambo yote Yesu. Unaponya, wewe ni Mungu usiloweza. Hakuna,
hakuna usiloweza.
Hakuna,
hakuna usiloweza.
Yesu, Yesu, Yesu,
hakuna usiloweza.
Hakuna jambo gumu kwako Bwana.
Hakuna usiloweza.
Hakuna,
hakuna usiloweza.
Hakuna usiloweza.
Hakuna usiloweza.
Wewe unaweza mambo yote Yesu.
Hakuna usiloweza.
Hakuna kabisa.
Hakuna, hakuna kabisa. Hakuna usiloweza.
Hakuna kabisa.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Hakuna usiloweza.
Hakuna jambo gumu kwako.
Hakuna, hakuna kabisa. Hakuna usiloweza.
Hakuna jambo gumu kwako.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa.
Yesu.
Hakuna usiloweza.
Hakuna usiloweza.
Hakuna usiloweza.
Wewe Bwana.
Hakuna usiloweza.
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 Hakuna,
hakuna usiloweza.
Hakuna,
hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna,
hakuna usiloweza.
Hakuna kabisa.
Hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna,
hakuna usiloweza.
Hakuna kabisa.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Hakuna usiloweza.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, Imo nguvu damu, kuna uweza, weza damuni mwa Yesu, kuna uweza, weza, imo nguvu damu mwa Yesu, imo nguvu.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Tukae kidogo. Amina. Pigie Yesu makofi. Ya wangapi wana shuhuda? Tupate shuhuda, alafu tuta break fupi. Baada ya kutoa sadaka tunapata break fupi, alafu tunaendelea na kusifu na kuabudu. Pigie Yesu makofi. Sema leo tutasifu na kuabudu. Jitambulishe jina lako. Tutambulishe jina lako alafu utatoa shuhuda kwa ufupi. Karibu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa kweli damu ya Yesu ni uzima wangu. Amina. Mimi na shuhuda moja. Ushuhuda huu unahusu shemeji yangu mdogo ambaye alimaliza chuo kikuu miaka 4 iliyopita, 2017, na akawa hajapata ajira mpaka leo. Lakini ninavyosimama mbele yenu na kutoa ushuhuda huu, naona Mungu ametenda katika madhabahu hii. Kipekee kabisa ni shukuru madhabahu hii kwa sababu imefanya miujiza na matendo yake makuu yameonekana kwa shemeji yangu mdogo wa mwisho. Shemeji yangu alipomaliza chuo alitafuta kazi sana, lakini hakufanikiwa. Yeye na mke wake walimaliza pamoja chuo kikuu, lakini hawakufanikiwa kupata kazi. Wamekaa 2017 mpaka 21 wana apply lakini hawafanikiwi. Shemeji yangu mdogo akaamua siku moja akasema, hebu ngoja niangalie kwa nini mimi sipati ajira, ngoja nikachungulie. Kwa hiyo akaenda kuchungulia. Sitaki kumaliza alienda kuchungulia wapi. Kwa hiyo akaenda kuchungulia kwa msamiati ambao huwa anautumia. Akaenda kuchungulia, akaambiwa kwamba nyota yake haipo duniani, yani amekufa ingawa anatembea. Akasema sasa nitawezaje kurejea kwenye ulimwengu wa kawaida ili niweze kupata hizo fursa ambazo zipo? Lakini yule alienda kuchungulia kwake hakuweza kumsaidia. Akamwambia, wewe endelea tu kumwamini, kuja nitakusaidia, lakini hakumsaidia. Mwisho wa siku akaenda tena upande wa pili, akaenda kwa shehe. Shehe naye akamwombea pale, akamwambia kwamba nyota yako haipo, umekufa, yani wewe unatembea lakini haupo kwenye ulimwengu, na ndio maana hata ukifanya application zako za kazi haupati.
Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawaoni mafaili yako, haupo. Lakini wewe unajua kabisa kwamba umeapply kazi na unatarajia kuitwa. Hata ukiitwa kwenye interview, jina lako halipiti, na hata ukiwa unafanya interview hawakuoni. Ikawa ni mtihani mkubwa. Wakati huo mimi nikiwa nawasiliana nao, nawatakia siku njema, nikiwakumbuka, tunawasiliana nao, tunawakaribisha nyumbani, tunakuja kupata lunch pamoja, siku nyingine dinner pamoja. Lakini yale maisha ambayo walikuwa wanaishi, yani sikubarikiwa nayo kabisa. Yani sikubarikiwa nayo maisha yale, kwa sababu ni maisha magumu magumu kuliko unavyodhani. Yani mtu aliyemaliza degree ana mikono yote miwili, sio mlemavu, sio chochote, lakini anaishi maisha magumu kama vile yani anaendesha bodaboda, na hiyo bodaboda bora ingekuwa inampa hela. Akipata hela, hela yote inaishia kutengeneza ile bodaboda, inaishia kwenda hospitali, inaishia yani haifanyi chochote kile, hawasogei mbele. Mke wake naye anapika miogo, miogo basi imnyanyue kidogo. Yani anapiga hatua moja mbele, anapiga hatua 8 nyuma. Maisha ni magumu magumu kuliko unavyofikiri. Kuikatisha story, siku moja nikawaita nyumbani, nikawaambia hebu leo mfanye juu chini, weekend hii tuonane, alafu nitawapeleka nyumbani kwa Bwana mkaombewe ili tuweze kuona kwamba shida iko wapi. Basi wakaitii ile sauti, wakaja. Walipokuja wakaja Alhamisi, wakaja wakamuona mtumishi. Walikuja Jumanne, wakaja pia Alhamisi, wakaja kumuona mtumishi, na baadaye wakaanza kufunguliwa taratibu taratibu. Mtumishi akawaambia mlete CV zenu na tuweze kuwaombea. Lakini kabla ya hapo aliweza kukutana nao, naye akaona shida walionayo na akasema chanzo cha tatizo ni nini, na akaweza kuwaombea na wakafunguka, na mpaka sasa hivi wamefunguliwa. Amina. Baada ya mwezi mmoja mtumishi alipoongea nao akawaambia hamtakaa miezi mitatu mtakuwa mmepata ajira, na hiyo ajira itakuwa ni ajira ya kudumu na ni ajira nzuri. Basi wakaondoka. Lakini yule shemeji yangu akasema, yani maisha bado yanaendelea kuwa magumu, ni magumu kuliko kawaida, yani kuliko kabla wajaja. Kwa hiyo akazidi kuwa magumu zaidi. Nikamwambia sasa hapo ndio pa kumtegemea Mungu na utukufu wa Mungu ndio utaonekana hapo. Haleluya. Kwa hiyo akaendelea kumtukuza Mungu. Mke wake akawa anakuja, anapata maombezi. Ikafika mwezi mmoja, yule shemeji yangu sasa, kwa sababu alikuwa amefanya application na ameitwa kwenye interview but hakuweza kufanikiwa, shemeji yangu akapigiwa simu ya kuitwa kazini. Lakini ile kazi, kwa nini tunasema ni muujiza? Ile kazi alishapigiwa simu akaambiwa hukufanikiwa, na kwenye database inaonyesha kabisa hakufanikiwa kupata ile ajira kwa sababu alifanya interview ya oral, ya mdomo, hakufanikiwa. Kwa hiyo angeweza ile interview, alifanya interview ya written, hakuweza kufanya vizuri ya kuandika. Kwa hiyo akampigia simu kwamba amekosa. Kwa hiyo yeye katika kazi hii aliyoipata hakufanya interview ya ana kwa ana, uso kwa uso, au oral interview. Kwa hiyo hakuifanya ile, ameitwa moja kwa moja kazini. Na kwa kweli tumpigie Mungu makofi. Lakini pia katika huo muujiza tunaosema ni muujiza, amepelekwa kuwa afisa maendeleo ya jamii wa wilaya. Yaani hajafanya interview, anaenda kupokea nafasi ya afisa maendeleo ya jamii wa wilaya ambaye anastaafu, ni junior, hana experience na kazi, na mnajua ni serikalini. Kwa hiyo mnaweza mkapata huo muujiza ulivyo muujiza mkuu. Ni afisa maendeleo ya jamii wilaya. Kwa hiyo amefika kule, amepokelewa. Jana nilikuwa naongea naye, alipopokelewa tu akaambiwa, yani wewe unatakiwa uende kijijini, huwezi ukaanzia kazi hapa. Wenyeji waliompokea sasa, Unatakiwa uende kuanza kijijini kwa sababu wewe sio umeanza tu kazi, huwezi kwenda kukaa hapa wilayani. Wote wanaokuja wanakaa wanaenda unanilia katani au kijijini. Akaenda kwa afisa utumishi. Afisa utumishi akamwambia, wewe umekuja kupokea nafasi ya mama mmoja na alikuwa anastaafu, kwa hiyo ndio unakuja kupokea nafasi yake, utakuwa hapa wilayani. Haleluya. Sasa anarudi kujaza makaratasi yale ya ajira pale wilayani kwa ile idara ambayo amepangiwa. Kuna mdada mmoja wa pale akawa anamwambia, hapana, wewe jaza afisa maendeleo msaidizi. Wewe sio afisa maendeleo, afisa maendeleo msaidizi. Lakini shemeji yangu akawa anamwambia, mimi mbona barua yangu inaniambia ni afisa maendeleo? Akamwambia hapana, wewe jaza kwa sababu unaenda kijijini. Yule shemeji yangu alichokifanya, akampigia simu mwajiri. Afisa utumishi alipofika akamwambia, ngoja nije hapo, naona watu hawajanielewa vizuri. Akaanza kumtembeza kwenye idara na kuwaambia kwamba huyu ana degree, sio wa diploma.
Labda niseme kitu kidogo hapo. Wakati anakutana yule dada, before nilimwambia utakwenda kule utakutana na nini? Na mtu atakuletea kikwazo. Halafu huyo dada anajifanya mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mkristo umeokoka. Naomba nikwambie kitu. Umekuja hapa, yani uje makini kweli. Huyo Mungu wako unayemtumikia usimwache.
Na ndivyo alivyomwambia.
Akamwambia mimi ndivyo nilivyo. Sasa kijana akanipigia simu akaniambia nimekutana hicho, nikamwambia nilikwambia, lakini kuanzia sasa usisikilize la mtu. Fuata lile ambalo Mungu amekwambia.
Amina.
Halafu utaona matokeo yake. Na ndicho hicho ambacho kimetokea. Hajaniambia hiyo habari ambayo unasema hapa sasa hizi. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Na wewe uliokuwa una kazi hapo ulipo, nakupa upako huu. Njoo shika mkono, pokea kazi kwa jina la Yesu. Shika mkono hapa, chap chap, changamka. Njoo pokea kazi kwa jina la Yesu. Shika mkono haraka sana, kamata mkono huu. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea biashara, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea kazi, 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 pokea shule nzuri, pokea kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea biashara nzuri, pokea biashara kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea biashara, pokea kazi nzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Imekuwa. Nini kimetokea?
Kwa hiyo baada ya mchungaji anaposema hapa ni kama ameongea naye, ndivyo story ilivyoendelea. Na yule dada alimtafutia chumba pale kama mwenyeji wake, akasema kuna afisa maendeleo hapa, yeye ndio kinara, anaonekana yeye ndio mzuri zaidi, yeye ndio anapata kazi, lakini watu wengine sisi hatupati kazi, yeye ndio anasafiri sana, kwa hiyo uwe makini naye sana na nini. Akaanza kumueleza mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo alivyonipigia simu nikamwambia usisikilize jambo lolote ambalo halikuhusu wewe, umeenda kufanya kazi pale, na usisikilize neno lolote ambalo ni nje ya hilo.
Sifa na utukufu ni kwa nani? Amepata kazi hajapata? Yesu atamkinga. Kwa sababu kabla hajakwenda Songea alikuja hapa akapokea kibali. Kwa hiyo zile takataka zote kule Songea zinakaa pembeni, yeye anapita katikati, anasonga mbele. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Bwana. Amepokea kazi. Amina.
Amina.
Kingine kipya.
Kingine kipya ni kwamba anasema kwamba wanga walimtembelea jana usiku wa kuamkia jana.
Wanga tena.
Na yes, anasema wanga walimtembelea, kwa hiyo ameweza kupambana nao, na anasema kwamba wanamtesti na wamemkuta yuko betri yake iko vizuri, iko full, kwa hiyo hawatamchezea tena. Amina.
Damu ya Yesu inafanya kazi. Amina. Sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Bwana. Umeshuhudia kwa ajili ya shemeji yako yuko salama, ataendelea kufanya kazi na kile ambacho nimeombea kitakuwa hivyo sawa sawa na jina la Yesu. Amina. Pigie Yesu makofi. Mwingine chap chap. Tuende na muda kidogo. Sogea hapa mbele. Maiki haimfuati mtu kule kule. Sogea hapa, karibu. Karibu hapa, njoo mshuhudie Bwana. Pigie Yesu makofi. Shuhuda nzito nzito. Huyu anipe hata mkono bwana, nipe mkono. Hebu mpigie Yesu makofi.
Tukisema sifa na utukufu ni kwa Bwana, ni kwa Bwana. Karibu.
Asante. Damu ya Yesu. Kwa majina anaitwa Faiz Adam. Nashangaa kidogo jina, si ndio? Lakini kikubwa Mungu anaitazama imani yako. Hatazami dini yako. Mungu wa mahali hapa amenitendea mambo makubwa mimi pamoja na familia yangu.
Amen.
Mtumishi anapoizungumza changamoto ya kazi, mimi nilikuwa ni mmoja wao. Nilikuwa nikifanya kazi sehemu, mimi ni wakili. Ile sehemu ikawa ina changamoto nikaacha. Nikamshirikisha mtumishi, akaniambia ndani ya miezi 6 utapata kazi nzuri. Na hicho ndicho kilichotokea.
Pigie Yesu makofi.
Nina wiki ya pili sasa hivi kazini.
Pigie Yesu makofi mengi ya furaha na shangwe.
Nimepata kazi nzuri na sio kwa Watanzania. Mungu amenibariki, nafanya kazi na foreigners ambao kwa kiwango kikubwa nafanya shughuli zao zote zinazohusiana na masuala ya sheria zote. Lakini mbali na hapo, sisi ndo wenyeji wa mji huu. Kabla mtumishi hajafika, tulikuwa tuna changamoto sana hapa. Ilikuwa ni watu ambao usiku tukilala lazima tupigane na watu ambao hatuwafahamu. Lakini toka mtumishi kafika, hali ile imeondoka. Sasa kikubwa ni kutie moyo. Mimi Faiz Muislamu, Mungu amenitendea. Si ndio? Mungu naamini ana vitu vitatu kwa mwanadamu. Moja, anataka umwamini. Pili, anataka umshukuru. Tatu, anataka umshuhudie. Mungu hahitaji kingine kwa binadamu. Ukimwamini, mshukuru, kisha mshuhudie. Hayo mengine yote yatakuwa ni ya ziada. Kwa hiyo mimi nimeishi na imani hiyo kwa muda wangu wote, na kweli namuona Mungu akizidi kunitendea. Kwa hiyo huo ni uchache wa ushuhuda, yako mengi.
Hemu mpigie Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Yesu. Amina. Amemtendea huyu na wewe atakutendea. Pokea imani kwa jina la Yesu. Pokea imani kwa jina la Yesu. Mungu atakutendea zaidi ya hawa ambao umetendea. Mungu akutunze, kazi ya kudumu itakuwa ya baraka katika maisha yako yote. Na maisha lazima yabadilike. Mwingine?
Damu ya Yesu.
Amina.
Na mimi namshukuru Mungu, si mara ya kwanza kuja hapa. Natumika na huyu mtumishi kwa wakati ambao napatikana, kwa sababu nina huduma zingine ambazo Mungu ananitumia kwazo. Lakini niseme sisi ambao tunatumika tuna mashambulizi mengi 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 mengi, na kama Mungu hajakukutanisha na mtu ambaye amemweka ili akusaidie, utaendelea kukaa na mateso yako na utaendelea kujiita mtumishi na utaendelea kuteseka kweli kweli. Mimi katika shughuli zangu za kumtumikia Mungu ilifika kipindi nikawa kwa habari ya kipato haiwezekani. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa. Kuna kanuni za kimungu ambazo kama alivyozungumza huyu bwana aliyetoka, ni lazima kila wakati muamini Mungu, mshukuru Mungu na ushuhudie. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo, lakini kuna principles zingine ambazo ni lazima umtolee Mungu matoleo, ambayo kwa mfano mafungu ya 10 ya kila kitu ambacho unakipokea kutoka kwa Mungu. Nilikuwa nafanya hivyo, na shukrani zingine na huduma zote. Lakini ilifika mahali pamoja na yote hayo bado mambo yalikuwa yanakwama kweli kweli. Kwa hiyo ilitokea siku moja ambapo Mungu alifanya njia zake.
Mpaka tukakutana na huyu mtumishi hapa. Kitu cha kwanza alichofanya katika maisha yetu ama katika ndugu zetu ama katika familia ni baba yetu ambaye alikuwa yuko mahututi, baba wa miaka 94 ambaye alikuwa ameshakuwa bedridden, alikuwa anabadilishwa, anavalishwa pampers, anaogeshwa, analishwa na alikuwa ndio anaondoka. Lakini hiyo siku tulipokuwa tuna huduma imeanza, baba siku moja akasema, mbona huwa mnatoka toka mnitoi na mimi simnipeleke? Siku hiyo tukamleta. Alipofika hapa alikuja na huyu ndugu yangu. Tulishangaa kama tunavyoona hii miujiza hapa. Yule mzee ni mzee wa umri, akiwa amekaa kwenye kiti kwa sababu ni wa kushikilia tu. Mtumishi alisema tu, mimi nitakufanya nini au Mungu atakusaidia nini, labda Roho Mtakatifu akushughulikie. Baba aliingia kwenye usingizi kama tulivyomwona yule kijana ameshaamka kwa muda kama wa nusu saa. Baba alivyoamka ni baba aliyetembea
Mpigie Yesu makofi. Huyo mzee alikuwa,
akisema nimepona.
msubiri kwanza. Yule mzee alikuwa hawezi kufanya chochote. Kama alikuwa na miaka 90, halafu mgonjwa.
94
Nini kinatokea? Maana hawezi, sio? Kwa hiyo hawa walikuwa na kazi ya kushindana, wanapeana zamu kushindana wapi? Nyumbani. Na hata madaktari walisema bwana huyu mwache tu mzee apumzike, si ndio? Kilichotokea mzee paka leo anadunda. Na yule mzee paka nende Moshi.
mzima.
Katoka karudi Moshi, kataka mimi kurudi Moshi, si ndio?
Amen.
Aisha alirudi Moshi, saizi anakula mbuzi. Pigie Yesu makofi.
Kwa hiyo anaendelea vizuri, tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu anaishi, Mungu yupo na Mungu ni wa watu wote. Na mimi katika habari ya kiuchumi Mungu amenitendea. Tumeendelea kwa muda mrefu kusumbuana labda na hivyo vizuizi, lakini Bwana akanambia kwamba nitafuga kuku na nimeanza sio siku nyingi, lakini Bwana alisababisha kuku akanunuliwa mpaka yule kuku wa mwisho. Tunaelewa kuku wa broiler, kuna wengine kwa wadogo ni, lakini walinunuliwa mpaka yule wa mwisho. Na jinsi nilivyopata hata mtaji ni kimuujiza tu. Kwa hiyo huduma ya nini biashara hiyo inaendelea na huduma zangu nyingine zinaendelea na njia zinaendelea kufunguka, na kila ninachokiomba ninajibiwa na huyu Mungu.
Amen.
Damu ya Yesu.
Na uzima wangu.
Amen.
Kwa kweli Mungu amekutendea na biashara zitakuwa katika viwango vya juu, na kuku sio kuku paka vitu vingine vya juu kabisa. Wa mwisho.
Nitakuwa mimi hapa.
Karibu.
Damu ya Yesu, uzima wangu.
Ni uzima wangu. Damu ya Yesu.
Kwa jina naitwa Susan Nipa. Mpende Yesu. Amen. Mimi nilikuwa mbishi sana. Yaani ushasoma soma kidogo unaona haiwezekani. Lakini dadangu mimi aliokoka siku nyingi sana huyu. Alishawahi kuniokokesha zaidi ya hata mara 5 hadi chumbani kwake na kujua. Lakini kilikuwa kinatokea huku kinaenda zake. Lakini siku moja tu ambao Mungu alitaka mimi niokoke. Sijawahi kwenda kanisa la kilokole. Mdogo wangu alikutana na mtumishi akamwambia, nina kanisa sehemu fulani, una matatizo njoo. Akaja akaniambia, nikamwambia sawa nenda, lakini sio mimi. Akaenda. Alipoenda akaambiwa Jumamosi ijayo watoto wanaombewa. Kaniambia naomba watoto wako niende nao. Nikaambia kwa kuwa sio mimi, wale pale mapacha, nenda nao tu. Kaenda nao. Walivofika tu, kuna mtoto mmoja hapo alalagi. Yaani hata akasema usema ngoja mimi nilale naye leo, hutaenda kazini.
Alikuwa halali.
Alikuwa halali. Akasema kama mama yao hata kuja watoto hawa hawatapona. Hey, mtoto anavyouma wa mama. Nikasema nitakwenda. Ndipo ambapo nimekamatwa hapa fingertips na blood of Jesus power.
Hakika ni blood of Jesus power. Inaponya kabisa. Leo nimekuja, kitumbo kikaanza shetani. Kaanza kutumia zile mobile toilet pale wa kwanza. Kamwambia Felista, mbona leo naumwa tumbo? Lakini huyu Mungu wa madhabahu hii jamani, hata kama mtumishi hayupo, ukija hapa yupo. Ilivyoimbwa nyimbo ya damu ya Yesu inaponya, nikasema damu ya Yesu inaponya. Mtumishi alikuwa hajaja. Nikasema we tumbo, damu ya Yesu inaponya. Sasa kwa nini sipone mimi? Jamani, ngoma ikaisha.
Pigie Yesu makofi.
Cha pili kilichonitisha sana, nilitoka serikalini huku central government nikahamishiwa local government. Nilipofika tu wakanipa ofisi. Walivyonipa ofisi, vya kule sivijui, nikategewa bomu. Kuna mfumo wa kukusanya mapato. Nikaambiwa haya, wewe ndio mhasibu wa hii taasisi. Akatolewa mtu nikawekwa. Sijui kwenye mfumo kwamba hela zikishakusanywa zinaingia ingiaje. Kanikabidhi juu juu tu, na mimi nikaangalia angalia vinavyovijua, vya kule sivijui, nikapokea, kakubali, nikaanza kazi. Baada ya muda kidogo tu, kama miezi kama 6 hivi, ikaja special auditing. Special auditing hawakupi ripoti. Wanachukua kila wanachokusanya, unatumbuliwa, fulani ametumbuliwa. Wakaniambia, mhasibu, tunaona umekula milioni 49. Milioni 49? How? Wakasema ndio hivyo, ujikusanye, ukajibu madodoso. Hatuna zaidi ya hayo, hata kukuambia hiyo ni neema ya Mungu. Kwa kweli nilijisikia vibaya kwamba how comes mimi naenda kufungwa, sijafanya chochote, tena ananikazania, si mmejenga mavibanda huko, nina gari yangu moja. Akasema na gari umenunua? Kaambia we, sijanunua mimi gari na wala sijala hela za watu. Yaani kuona mtumishi kuja nikaona ni ngumu, kampigia simu. Nikamwambia mtumishi, kuna 1 2 3. Akaniambia kutoka kazini pitia. Nikatoka kazini nikapitia hapa. Akaniombea, akasema usiogope. Tukaomba, akasema mwambie Mungu yatakwisha. Kama uliweza yale, na haya yatakwisha.
Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Jambo la kwanza, usiogope. Ushindi unapatikana hapo hapo. Hofu inaleta shida.
Asa yani mimi haikuniingia akilini. Auditors wapo, natakiwa niende kwenye dodoso. Hapa naambiwa siogope. Nikasema
Simple tu. Nini kilitokea?
kaogopa. Kaendelea kuogopa mwenzangu. Nikamueleza dada yangu. Walikuja Kibaha na shemeji yangu, nikawaelezea. Akasema tutakuombea. Mtumishi akanipigia, wewe nilishakwambia usiogope, mkabidhi Mungu. Nini unahangaika? Nikasimama tena. Nikamwambia Mungu, kama yale yalipita, mtoto wangu halal, yani analala, na hili nalo litapita. Basi sikuitwa kwenye dodoso cha kwanza. Yule bwana akapotea zake. Tangu mwaka jana mwezi wa 4, juzi majibu yamerudi ya special. Nilivyosikia yamerudi, nikaitwa na mkurugenzi. Nikasema yale yale, imani ikarudi chini tena. Imani yako isirudi chini. Imani yangu ikarudi kama binadamu chini. Nikajua sasa tayari. Mkurugenzi alinikabidhi kitabu kikubwa tu, akaniambia wewe utasimamia Wakurugenzi wengine wakipewa barua na adhabu zote zilizotoka TAMISEMI utazisimamia wewe. Sikuamini. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii jamani. Njoo tu piga goti pale, hata kama mtumishi hayupo, inatenda kazi. Amina. Mungu ni mwema. Amini tu, kidogo tu, amini, utashinda. Huo ndio ushuhuda, lakini ziko nyingi mnyororo kwa Bwana.
Sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Bwana Yesu.
Kwa hiyo siwezi kutoka kwa Yesu jamani, eh?
Amen.
Hata iweje. Yesu ni Bwana. Amen. Sitoki. Hawa ni dadangu huyo. Wanakuwa kwenye vikao vya ndugu. Kukiwa na shughuli hapa kanisani, nawaambia I'm sorry, mtanipa feedback. Siendi. Wananisema huko najua, lakini kama kazi ya Mungu nitaifanya. Na kusihi jamani, nilikuwaga mbishi mimi, lakini Mungu wa hapa, blood of Jesus power, na Mungu ananiona, si wa kuchezea. Kuna mtu alitaka kuniua, sikuwa najua. Mtumishi kaniambia, wewe mwezi wa 6 ufiki. Lakini aliyetaka kukuua, shimo alilolichimba atatumbukia mwenyewe. Ikifika mwezi wa 5 ndio inafika wa 6, anasema hicho imani kifo sasa. Hicho kabla hujafika ule mwezi wa 3 kuisha, ngoma ikaitika, akazikwa yule ambaye alitaka kuniua mimi. It is true story. It is not planted. Ni ukweli. Alikufa mke wa shemeji yangu ambaye alitaka mimi nife. Aliyetumbukia ni madhabahu hii, imemwomba Mungu akasikia, akatumbukia mwenyewe. Na hata wewe kama kuna mchawi anakusumbua, wala usiogope, mlete hapa, atasepa. Sema kusepa, ataondoka. Amina. Kama kuna mtu anakusumbua sumbua huko, wewe dada, anazuia ndoa yako, njoo hapa. Utaolewa, utazaa, utaringa kama wanawake wengine. Naangalia hivi, tunatembea hivi. Kuja, usichelewe. Amina. Basi Mungu akanitendea. Nikiwa ofisini, watu wakiwa wamefungua viredio vyao wanazima.
Sasa hiyo itakuwa ya mwisho. Ngoja, ngoja.
Amina.
Hem, subiri kwanza.
Kwa hiyo Bwana apewe sifa.
Subiri, wewe utamaliza muda wetu.
Amen.
Shuhuda unazo nyingi sana.
Ziko nyingi.
Hiyo itakuwa ya mwisho kabisa. Amina.
Amina. Amen.
Hebu mpige Yesu makofi mengi.